Habari za wakati huu mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu pendwa ya Upashanaji Media, kwa kifupi U Media. Upashanaji Media ama Upashanaji Online TV yetu imekuwa ikikuletea habari njema kutoka maeneo mbalimbali ndani na nje ya Tanzania. Lengo ni kuinjilishana. Hivyo nimeona ni vyema kwa siku hii ya leo nikuletee habari njema nyingine. Kumbuka upo nami Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako, nikiendelea kukushukuru sana kwa kusubscribe na kubofya kialama cha kengele mbele ya neno subscribe, lakini pia kwa kulike na kushare taarifa hii katika mitandao mingine ya kijamii ili na wengine pia waweze kupata ama kutoa komenti zao. Hata tu kwa kupita na kuandika neno amina, utakuwa umebarikiwa sana. Na kabla ya kuendelea kukuletea kinachoendelea katika utume wa Fatima ulimwenguni nchini Tanzania katika majimbo mbalimbali, ni kurejesha kidogo kuhusiana na hotuba ya Baba Mtakatifu ambayo aliwahi kukazia ukuani wa waamini wote, umuhimu wa waamini kushiriki kikamilifu sakramenti za kanisa, majadiliano ya kidini, kiekumene na kitamaduni, hari na mwamko wa kimisionari, pamoja na umuhimu wa waamini walei kuwa ni chachu ya uinjilishaji na utakatifu kwa njia ya ushuhuda wa maisha kama kielelezo makini cha imani tendaji. Umoja, upendo na mshikamano ni mambo msingi katika utangazaji na ushuhuda wa Injili ya upendo kwa watu wa mataifa. Vyama na mashirika mbalimbali ya kitume yaliyoibuka baada ya maadhimisho ya Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatikani ni zawadi kubwa kwa Mama Kanisa katika mapambazuko ya milenia ya tatu ya Ukristo. Vyama na mashirika haya yanapaswa kupokelewa kwa imani na moyo wa shukurani kama rasilimali kwa kanisa, ili hatimaye viweze kuzaa matunda yanayokusudiwa kwa kutambua kwamba Kristo Yesu anapaswa kupewa kipaumbele cha kwanza katika maisha yao. Ikumbukwe kwamba vyama vya kitume ni kama shule ya imani, matumaini na mapendo. Hapa ni mahali ambapo waamini wanaweza kusaidiana katika imani, maisha ya kisakramenti, maadili na sala. Karama ni zawadi ya Roho Mtakatifu kwa waamini ndani ya kanisa, tukio ambalo ni endelevu linalowapatia changamoto wahusika kuzitumia karama hizi kwa ajili ya mafao, ustawi na maendeleo ya kanisa kadiri ya busara na hekima ya viongozi wa kanisa. Vyama na mashirika ya kitume yanapaswa kushiriki kikamilifu katika maisha na utume wa kanisa kwa kutambua kwamba waamini walei wana mchango mkubwa katika ujenzi wa kanisa la Kristo kwa kushirikiana na wakleri pamoja na watawa. Vyama na mashirika mbalimbali ya kitume yajenge na kudumisha utamaduni wa kushika sheria, kanuni na miongozo inayotolewa na maaskofu mahalia ili kujenga na kuimarisha umoja, upendo na mshikamano kama sehemu muhimu ya mchakato wa ujenzi wa kanisa la kisinodi. Ikumbukwe kwamba ustawi na maendeleo ya kanisa la Kristo huanzia ndani ya familia, jumuiya ndogondogo za Kikristo, vigango, parokia, Jimbo na kanisa katika ujumla wake. Ikiwa kama vyama vya kitume vitashindwa kufuata sheria, kanuni na taratibu, kanisa linaweza kujikuta likiogelea katika kinzani na migogoro isiyokuwa na tija hata kidogo. Ujenzi wa kanisa la kisinodi unasimikwa katika toba, uongofu na unyenyekevu. Ujenzi wa kanisa la kisinodi unasimikwa katika toba, uongofu na unyenyekevu. Jambo la msingi ni kuhakikisha kwamba kuna kuwepo na uongofu wa kimisionari na shughuli za kichungaji katika maisha na utume wa kanisa ili kuzaa matunda yanayokusudia sanjari na kupiaisha sera na mikakati ya shughuli za kimisionari ndani ya kanisa. Waamini walei ndani ya kanisa wanapaswa kutambua dhamana na wajibu wao kama wabatizwa, yaani watu waliozaliwa upya kwa maji na Roho Mtakatifu, wanao wajibu na haki zao msingi zinazopaswa kumwilishwa katika maisha na utume wa kanisa. Kimsingi, waamini walei wanaitwa na kutumwa kutangaza na kushuhudia Injili ya Kristo mfufuka mintarafu uhalisia wa maisha yao. Leo hii kuna vyama na mashirika ya kitume yapatayo 117 ambayo yako chini ya usimamizi wa Baraza la Kipapa la Walei, Familia na Maisha. Ujenzi wa kanisa la kisinodi si kugawana madaraka na waamini walei, bali huu ni mchakato wa ujenzi wa kanisa linalosimikwa katika umoja, ushirika na utume kwa ajili ya kutangaza na kushuhudia habari njema ya wokovu. Huu ni mwaliko kwa mapadre na waamini walei kutembea kwa pamoja chini ya maongozi ya Roho Mtakatifu, tayari kushiriki kikamilifu maisha na utume wa kanisa. Katika muktadha huu, chama cha kitume cha utume wa Fatima ulimwenguni nchini Tanzania kinaendelea kutoa hamasa kwa waamini walei kuendelea kupata mafundisho kanisa na kujiunga na chama hicho. Ifuatayo ni baadhi ya jitihada zinazoendelea kufanywa na uongozi wa chama hicho katika ngazi mbalimbali hadi jimbo na taifa kwa ujumla. Mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu pendwa ya Upashanaji Media, kwa kifupi U Media, ungana nami Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako katika uinjilishaji huu. Nikualike kuendelea kusubscribe na kubofya ama kubonyeza kialama cha kengele mbele ya neno subscribe. Asante kwa kulike na kushare ama kuwashirikisha familia ya Mungu katika magrupu ama mitandao mingine ya kijamii, lakini pia hata kwa kuwaonesha ama kuwasikilizisha wengine habari hii. Pia utakuwa umetenda vema na haki katika utume huu kwa kuacha komenti, yaani ujumbe wako kufuatia taarifa hii unayoipitia. Na tuanzie katika jimbo Katoliki la Mpanda. Baada ya matembezi ya Mama Bikira Maria na semina ya wanachama wapya jimbo la Mpanda mwezi Mei mwaka huu, wamehitimisha kwa kupata wanachama wapya 22. Karibu tuungane nao kuona kilichojiri jimboni Mpanda.
Neema imefunuliwa, neema kutoka mbinguni imeenea, neema imefunuliwa, neema kutoka mbinguni imeenea. Imeenea. Neema imefunuliwa, neema kutoka mbinguni imeenea.
Za Mama Maria. Hizo ndizo sifa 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 za Mama Maria. Rozari ni silaha ya pekee, rozari ni kiboko ya shetani. Rozari ni silaha ya pekee, rozari ni kiboko ya shetani. Kumbatia wana wako, kumbatia. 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 Kumbatia wana wako, kumbatia.
Nyingi wanautume wa Fatima Jimbo Katoliki Mpanda kwa utume uliotukuka. Tuangazie kwa watoto wa Mama Bikira Maria wa Fatima kutoka Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam wakati wa sherehe ya Moyo Safi wa Mama Bikira Maria, ambapo wamewapokea wanautume wa Fatima wapya 50. Karibu ungana nami kupitia Upashanaji Media, kifupi EU Media, ukiwa nami mpashanaji wako Uncle Tom Mpanji.
Mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu ya Upashanaji Media, kifupi U Media, tunaendelea kukupasha habari njema za utume wa Fatima ulimwenguni nchini Tanzania, namna walivyopamba moto katika uinjilishaji wa kina na kuhamasisha wanachama wapya kujiunga katika utume huo. Big up sana watoto wa mama Jimbo Kuu la Dar es Salaam, na pongezi kwa Askofu Mkuu Yuda Tadeusi Ruwaichi. Jimbo Kuu la Tabora nalo halikubaki nyuma katika uinjilishaji wa kina. Tuungane nao katika adhimisho la ibada ya misa takatifu ya kuwapokea wanautume wapya Juni 16 mwaka 2024 katika kigango cha Magereza, parokia ya Kidatu, Jimbo Kuu Katoliki la Tabora. Kwa upande wa makao makuu ya utume wa Fatima ulimwenguni nchini Tanzania, katika Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya, katika parokia ya Iyunga, wamewapata watoto wa mama wapya 20. Hongereni sana watoto wa mama Bikira Maria jimboni Mbeya. Karibu tuungane nao.
Na fimbo, nitembee na fimbo ili nimsifu Bwana Mungu wangu. Mama Maria nakubembeleza, Mama Maria unisaidie, unitetee kwa mwanao Yesu, niishi siku nyingi ili nimsifu Bwana. Mama Maria nakubembeleza, Mama Maria unisaidie, unitetee kwa mwanao Yesu, niishi siku nyingi ili nimsifu Bwana. Nitalihubiri neno la Bwana bila aibu, milele na milele, hata nitembee na fimbo. Nitaimba na kumtukuza Muumba wangu, hata nizeeke. Nitembee na fimbo, nitembee na fimbo ili nimsifu Bwana Mungu wangu. Nitaimba na kumtukuza Muumba wangu, hata nizeeke. Nitembee na fimbo, nitembee na fimbo ili nimsifu Bwana Mungu wangu. Mama Maria nakubembeleza, Mama Maria unisaidie, unitetee kwa mwanao Yesu, niishi siku nyingi ili nimsifu Bwana. Mama Maria nakubembeleza, Mama Maria unisaidie, unitetee kwa mwanao Yesu, niishi siku nyingi ili nimsifu Bwana. Nitalitangaza neno la Bwana bila aibu, milele na milele, hata nitembee na fimbo. Nitaimba na kumtukuza Muumba wangu, hata nizeeke. Nitembee na fimbo, nitembee na fimbo ili nimsifu Bwana Mungu wangu. Nitaimba na kumtukuza Muumba wangu, hata nizeeke. Nitembee na fimbo, Na fimbo ili nimsifu Bwana Mungu wangu. Mama Maria nakubembeleza, Mama Maria unisaidie, unitetee. Oh Yesu, niishi siku nyingi.
Baba, hawa ni watakaji wa kuingia utume wa Fatima. Ni baada ya kuwafundisha na wenyewe kwa hiari yao wamechagua kumtumikia Mama Bikira Maria kwa njia ya utume wa Fatima. Naomba Baba uwaingize siku ya leo. Karibu.
Ninaomba skapulari tuzibariki. Katika tendo la kubariki skapulari, kwa kuwa ni Jumapili, naomba sote tusimame. E Bwana, utuonyeshe huruma yako.
Utujalie na wokovu wako,
E Bwana, sikiliza sauti yangu.
na mlio wangu ukufikie,
Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Tuombe. E Bwana Yesu Kristo, Mwokozi na wa wanadamu, kwa mkono wako wa kuume takatifuza skapulari hizi ambazo watumishi wako watazivaa kwa uchaji kwa sababu ya pendo lako kwako na kwa mama yako Bikira Maria wa Mlima Karmeli, ili kwa maombezi yake walindwe na uovu wa adui Shetani hadi kufa kwao, unayeishi na kutawala milele na milele.
Amen.
E Bwana, utuonyeshe huruma.
Utujalie na wokovu wako,
E Bwana, sikiliza sauti yangu.
na mlio wangu ukufikie.
Bwana awe nanyi. E Bwana Yesu Kristo, Mwokozi wa wanadamu, kwa mkono wako wa kuume tunatakatifuza skapulari hizi ambazo watumishi wako watazivaa kwa uchaji. Kwa maombezi ya utume huu wa Fatima uzidi kuenea mahali pote, na walindwe na mitego ya shetani hadi kufa kwao. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Amen.
Na mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu pendwa ya Upashanaji Media, kifupi U Media, ninakushukuru sana kwa kusafiri nami katika utume huu wa upashanaji habari. Nikukumbushe umuhimu na faida ya kusubscribe na kubofya Alama ya kengele ama kubonyeza alama ya kengele mbele ya neno subscribe. Unakuwa unapata taarifa mapema kwa muda mwafaka pindi tu taarifa zetu zinapokuwa zimeandaliwa na kurushwa duniani, na unapata ujumbe wa kutaarifu kuwa kuna habari njema. Lakini kama umechoka na majukumu mbalimbali ya kifamilia na kitaifa, basi ukilaiki, yaani kupita katika peji yetu, utabarikiwa sana. Nikushukuru kwa kuendelea kushare taarifa hii katika magrupu na mitandao mingine ya kijamii, ili na wengine pia waweze kujua zaidi kinachoendelea katika utume wa Fatima ulimwenguni nchini Tanzania. Saluti kwako wewe mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji. Endapo utatuachia komenti yako na hata ukituachia neno amina, utapata baraka nyingi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Sina la ziada hadi wakati mwingine. Bye bye.